One SK News.
Mheshimiwa Rais alikuja na mpango wa kuhakikisha kwamba wilaya hii ya Mbarali tunajenga skimu za umwagiliaji zaidi ya 8, na bado zingine tunaendelea kufanya utafiti. Tunafanya kule Madibira, kuna skimu moja kule zaidi ya hekta 750 hivi baada ya utafiti wetu. Lakini pia kuna eneo lingine wananchi wamesema, nitakupa maelekezo Banzi, kwamba watu wa Madibira baada ya kupisha kule maeneo ya hifadhi, kuna maeneo mawili ambayo makubwa, moja lina hekta 2000 na lingine lina hekta kama 1000 na kwa hiyo ukiunganisha na zile 700 tuna eneo kubwa. Kwa hilo nalo tunatarajia kulifanyia utafiti tuweze kujenga skimu ya umwagiliaji. Swala lingine ni pongeze sana pia Mheshimiwa mbunge namna ambavyo anavyoweka jitihada zake za kuhamasisha akiwa bungeni. Tumeona Mheshimiwa mbunge namna ambavyo anasisitiza kwamba miradi hii ikamilike ili iweze kuleta tija kwa jamii na kuondoa migogoro ya ardhi iliyoko ndani ya wilaya yetu ya Mbarali. Na miradi hii kweli inaweza kuleta tija kubwa sana kwa wananchi wetu wa Mbarali. Kwanza wataongeza uzalishaji, lakini pili tu kwamba atashusha bei ya mchele. Maanake kura zikawa nyingi sana. Sasa mchele tu mpeleka mtu Ikulu. Sasa fikiria sasa hizi skimu zitampeleka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Ikulu vizuri kabisa tena 2025. Kwa sababu gani? Amegusa maisha ya Watanzania moja kwa moja. Tunavyozungumzia hapa amegusa maisha yao moja kwa moja, kwa maana unajenga skimu ya umwagiliaji. Hii skimu haiko Dar es Salaam, haiko wapi? Iko Mbarali. Na wana Mbarali maana yake watalima sana mara tatu kwa mwaka na kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kutafuta teknolojia mpya ili tuendelee kuongeza uzalishaji ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na hasa Mbarali, kwa sababu ndio wazalishaji wakubwa wa zao hili la mpunga.
Kwa fursa hii kwanza kukupongeza sana kwa jinsi ambavyo unasimamia miradi mikubwa ambayo inaletwa mkoani Mbeya na huu wa Mbarali ukiwa ni mmojawapo. Nakupongeza sana. Sisi tunachokuahidi wewe ni kwamba miradi hii tuendelea kuisimamia kupitia kamati zetu za usalama kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati na tutaitembelea usiku na mchana, na kama patakuwa na changamoto yoyote itakayokwaza, sisi tutakuwa sehemu ya kuwezesha na hatutakuwa sehemu ya kukwaza mradi usiendelee. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili pia ni chukua fursa hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo inalenga kuhakikisha kwamba mpango ule wa kufikia 10% ya mchango wa sekta ya kilimo kwenye bajeti ifikapo 2030, hii ni sehemu ya kazi ambayo inakwenda kufanya kazi hiyo, na sisi tutahakikisha kwamba mawazo yake haya yanafikia kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini pia Rais ameahidi kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kimbilio la nchi nyingi Afrika, kwamba chakula ipatikane hapa. Mradi huu utakapokamilika utaenda kusaidia vision ya Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania iwe kimbilio la wananchi wengi wa nchi za Afrika. Lakini pia mradi utakapokamilika utatoa fursa kubwa kwa vijana kupata shughuli za kufanya, lakini pia kwa mama ntilie pia baba lishe pia watapata kazi hapa. Kwa hiyo tutakachoahidi ni kwamba mradi huu tutausimamia usiku na mchana, na kamati zetu za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya vijiji havitalala kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Sana kwa kuendelea kufika na kukagua maendeleo ya miradi yetu iliyopo Mbarali na hususan miradi hii mikubwa ya umwagiliaji ambao ndio kimbilio na tegemeo la wakulima asilimia karibia 90 ya wanambarali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua kabisa katika wilaya zote Tanzania hakuna wilaya iliyopata miradi mingi kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan kama Mbarali.
Ndio tunaongoza kwa miradi hii. Kwa hiyo inatuletea tija sana na tunakushukuru kama mkuu wa mkoa kwa sababu wewe upo kwa niaba ya rais hapa kwa kuja kusimamia mara kwa mara. Unapokuja kusimamia mara kwa mara, ina maana hata wao wanaofanya kazi hapa kidogo wanapata ile nguvu kwa kuja kiongozi wetu wa mkoa. Kwa hiyo zaidi niseme ni hilo tu kwamba mradi unatuletea tija sana kwenye halmashauri yetu ya Mbarali kwa sababu ya mapato yetu ya halmashauri. Asante sana.
One SK News.